Shalom, shalom, Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni muda sana sijakuwa nina upload video za kwangu, bali nimekuwa niki-upload some videos, lakini leo nimesukumwa na Roho Mtakatifu kuweza kutoa funzo, kuleta funzo fulani hapa ambalo ninatumai ya kwamba litakubariki. Kwa hivyo wapendwa, somo letu siku ya leo tunaenda kujifunza umuhimu na faida za kutubu ama kujitakasa. Kwa hivyo wengi wetu tunajua kwamba unapotubu ni njia moja unakuwa unatengeneza na Mungu, na pia ni njia moja ya kutaka ukamilike mbele ya Mwenyezi Mungu na kuitwa mtakatifu. Kwa hivyo tunaenda kujifunza siku ya leo kuhusu umuhimu na zile benefits ambazo tunapata baada ya kutubu. Maanake wakati nimekuwa nikienda through nikitafuta the verses of repentance, nikakuja nikapata kuosa kwamba si tu kuitwa kutubu, bali kuna ahadi pia na kuna pia benefits zake ukiweza kutubu, yani kuna faida. Kwa hivyo kabla tujaenda sana, wacha tuweze kumshukuru Mungu na tumkabidhi akapate kutuongoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako wakati tukikushukuru kwa muda wakati huu ambao umeweza kuandaa Bwana na kuweza pia kutuandalia neno tukapate kujifunza. Na Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu akapate kutawala, akaongoze Bwana, kiasi ya kwamba Bwana nisinene kulingana na mwili, bali nikanene kulingana na Roho Mtakatifu Bwana. Na Bwana, chochote kitakachotokea Bwana Mungu wangu Jehova, chochote kitakachoinuka kinyume Bwana na neno hili na masomo haya Bwana, naomba damu Yesu Kristo Bwana ikapate Bwana kuprevail over it katika jina la Yesu. Damu Yesu Kristo ikawe ya ulinzi na kinga tunapoanza Bwana hadi tukafike tamati Bwana, na pia Roho Mtakatifu akatawale na kutuongoza. Anayesikiza Bwana pia likawe Jehova Mungu wangu Jehova ni neno hili bado likapate kumjenga Bwana Mungu wangu, tengeneza nafasi pia katika moyo wake Baba, ili likapate Jehova Mungu wangu Jehova, ili likapate kupata nafasi tena katika moyo wake. Asante Yesu na asante Mwana Mungu, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti tumeweza kuomba, amina. Kwa hivyo tunaenda kuona umuhimu na faida ya kutubu. Kwa hivyo kuna mistari kadhaa hivi ambazo nitatumia katika kupeana na kuonyesha umuhimu na faida, na kama una kitabu pia utaweza kuandika, zitakusaidia wakati ambapo unaongoza toba ama unajiongoza katika hali ya kutubu. Amina. Mstari wetu wa kwanza, kitabu chetu cha kwanza kitatoka katika kitabu cha dakika moja. Neno letu linatoka katika kitabu cha Amina. Tunaingia katika kitabu cha tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ni ule wa 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume mlango ni ule wa 3 mstari ule wa 19. Biblia inasema ya kwamba tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuwa nyakati za kuburudishwa kwako kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hivyo kulingana na kifungu hiki, kitu ya kwanza tumeitwa kwamba tutubu, turejee ili dhambi zetu zikafutwe, lakini tutapata kwamba imetuambia kwamba tukizitubu dhambi zetu kutakuwa na zile nyakati za kuburudisha. Tunapotubu dhambi kunakuwa na zile nyakati za kuburudisha, zile nyakati ambazo utaweza kufanya nini? Utaweza kuenjoy, yani kusherehekea maisha yako. Kwa nini nyakati za kuburudisha? Toba inaleta nyakati za kuburudisha kwa sababu unaona chochote kile ambacho utahitaji kwa Mungu utakipata. Maana Biblia inasema kwamba mara kwa mara sisi tunafarakanishwa na Mungu, dhambi zetu ndo, dhambi ndio huwa zinatufarakanisha na Mungu, kiasi kwamba tukiomba, sio kwamba sikio lake ni kiziwi, sio kwamba yeye ni kiziwi wala ni kipofu, ni ile dhambi zetu zimefunika uso wake.
Unaona? Lakini dhambi zikiondoka, tukishazitubu na kisha tusafishwe kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu atasikia lile ombi na pia katika hiyo hali mlango wako wa baraka utafunguka kiasi kwamba ukuwe na zile nyakati za kuburudisha. Kwa hivyo utapata kwamba utakuwa na maisha mazuri baada ya kutoa yani uchafu katika maisha yako. Tuseme tu kama mfano kwamba labda uko katika mazingira, labda mazingira machafu, hata wewe mwenyewe unajihisi ya kwamba ya mazingira nao si mazuri hii. Lakini wakati unafanya usafi, unafagia, panakuwa ni mahali palipo pasafi, utapata wewe mwenyewe utaanza kufurahia tu hata mazingira hayo. Utahisi yani unaweza kukaa sasa. Kwa hivyo katika ile hali ya kuziungama na kutubu dhambi zetu, tutapata kwamba itatuletea wakati wa maburudisho katika maisha yetu. Wacha tujaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya nini? Kwa sababu vitabu ni kadhaa, ni vingi na muda utakuwa ni mchache. Kwa hivyo, kwa sababu unajua kuna video, kuna wakati ambapo nini maximum. Kwa hivyo tunaingia katika kitabu cha Mathayo. Tunaingia katika kitabu, kwanza tutaingia katika kitabu cha Proverbs, yani Methali. Tutaingia katika Methali, ni Methali 28 mstari ule wa 13. Methali 28 mstari ule wa 13. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye dhambi zake, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaona, Biblia inasema kwamba aziungamaye dhambi zake hatafanikiwa, kumaanisha ya kwamba ukiwa kwenye dhambi hautakuwa mtu wa kufanikiwa, lakini ukiziungama dhambi zako na utembee katika njia zinazostahili utafanikiwa. Kwa hivyo mojawapo wa faida za kutubu dhambi ni kukufanikisha wewe. Zitakufanikisha kupata chochote kile ambacho utahitaji kutoka kwa Mungu. Na Biblia inasema usipoziungama hautafanikiwa, kumaanisha kwamba ukiziungama utafanikiwa. Na pia pale tumeambiwa kwamba ni rehema, baada ya rehema utafanikiwa. Utafanikiwa. Na katika kitabu cha nini cha Kizungu utapata kwamba kuna Biblia zingine zina state ya kwamba hautaendelea. Unaona? Hautaendelea. So unapokataa kuziungama dhambi zako, dhambi zinakufungia mlango wa maendeleo. Dhambi zinafunga mlango wa mafanikio yako. Na ndio maana unapata kwamba ndiposa adui aingie kwenye maisha ambaye ni mwovu shetani. Huwa anafanikiwa kwa maisha ya mtoto wa Mungu kupitia njia ya dhambi. Na anajua kwamba dhambi huwa zinatufarakanisha na nani? Na muumba wetu. Kiasi ya kwamba tukiomba, maana Biblia inasema kwamba aziungamaye nini, Mungu hasikii mwenye dhambi. Mungu hawasikii mwenye, Mungu hamsikizi mwenye dhambi. Na ndio maana adui wetu ambaye ni shetani amekuja kujua kwamba Mungu hawasikii watoto wake wenye wako katika dhambi wakiomba. Kwa hivyo kitu ambacho atatuteka nacho, atajua kwamba hawa nikiongoza katika dhambi watakaa maisha, hawatafanikiwa. Kwa sababu yule ambaye anataka kuwafanikisha ni Mungu, na atawafanikisha iwapo watakuwa watakatifu, iwapo wataziungama dhambi zetu. Na ndio maana wakati mwingine shetani akitaka uishi katika maisha ya kuteseka, anafanya moyo wako unakuwa ni mgumu sana kuziungama dhambi ama kutubu. Anaacha uendelee kufanya maovu yako, na katika hali ya kutenda maovu yako hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuendelea. Na ndio maana watu wengi saizi wamekwama. Unaanza kulia ati jirani ameniinukia, huyu ameniinukia. Dhambi zako ndo zimekuinukia wewe mwenyewe. Lakini unapoamua kuzitubu zile dhambi, kuziungama zile dhambi na uziache, na utapata rehema, na pale mafanikio yatafanya nini? Yatapatikana, utakuwa na mafanikio. Kuna watu wengi milango za baraka zao zimefungwa kulingana na maovu ambayo wanafanya. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe ujichunguze, Ujiangalie kama labda kuna kitu ambacho umekuwa ukitafuta ambacho umejua kwamba ndiyo mpenyo, ndio mafanikio yako, labda ni kazi, labda ni ajira unatafuta, lakini kwa muda upati. Jichunguze, nenda mbele ya Mwenyezi Mungu, nyenyekea, mwambie Mungu kweli hapa na hapa na hapa nimekukosea. Ukishatubu dhambi, ukipata rehema, utapata kufanikiwa ama utapata kuendelea. Wengi tumekwama kwenye maisha katika hiyo hali kwa sababu ya dhambi. Dhambi zimetufungia mlango wa baraka, zimetufungia mlango wa mafanikio, zimetufungia maendeleo yetu. Kwa hivyo tujifunze kuzingama dhambi zetu ili tukapate kufikia mafanikio yetu ama tukapate kuendelea. Nitawapeleka katika kitabu cha Mathayo. Nitawapeleka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 3, Mathayo mlango wa 3 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba basi zaeni matunda yapasayo toba. Toba inaleta matunda. Unaona, toba inaleta matunda. Wakati unatubu, wakati unaziungama dhambi zako, zinaleta matunda katika maisha yako. Zinaleta matunda ya faida kwa kile ambacho unafanya. Kwa kila sekta ama kwa kila sehemu ya maisha yako, baada ya toba, baada ya kusamehewa na baada ya kufanyika kuwa msafi mbele za Mwenyezi Mungu, kuna matunda ambayo utapata. Matunda ni haya. Labda kuna dhambi kama vile hapo watu kirudi kunyuma, nimekuonyesha kwamba dhambi zinakufungia mlango. Sasa tuseme kwamba kama ushatubu sasa, kuna male matunda kuna ile toba yako itazaa matunda, matunda ya kufunguliwa ule mlango ambao ulikuwa umefungwa. Labda ni kazi ulikuwa unatafuta, utapata ajira. Labda ni school fees kwa wale ambao wanasomesha ni wazazi, ulikuwa umelemewa, utapata tu, Mungu atatuma msaada kutoka mahali pengine. Sasa kwa sababu anga limefunguka, yani toba inafungua anga la msaada kwako. Toba ina, yani, inapo wakati unatubu tu, yani ile toba wakati unatubu, yani ina nini, ni kani njia moja ya kukumbusha Mungu, yani kukumbusha Mungu ahadi zako kwake. Wakati unatubu kuna matunda katika yanayokuja kupitia toba yako. Utapata njia zako zitafunguka, pale utakuja kubarikiwa, pale utakuja kuinuliwa, pale utapata utakuwa na mpenyo katika maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, tusiwe watu wagumu wa kutubu. Na ndio maana unaona shetani amefanya watu wengi wamekuwa wagumu sana kutubu. Maana yake amejua baada ya kutubu kuna faida na kuna umuhimu wa kutubu. Sio bado tu, sio kwamba tu tunatengeneza na Mungu, sio kwamba tu tunafanyika wasafi tukuwe na haki mbele ya Mwenyezi Mungu na tufanyike kuwa na kutengeneza na Mungu, bali kuna faida tena katika toba yetu. Bwana asifiwe. Kuna kuwa na ile matunda. Tukiingia katika kitabu cha, I don't know, kitabu kinanishinda kuita kwa Kiswahili. Najua mimi si mtu wa Kiswahili sana. Second Chronicles. Acha tuingie katika Second Chronicles. I think ni Mambo ya Nyakati. Yeah. Mambo ya Nyakati wa pili. Sometimes mta encounter mistakes. Mostly mimi kuongea Kiingereza inakuwa ni rahisi kuliko Kiswahili. Kiswahili huwa nakuwa na kigugumizi wakati mwingine, na run out of words ama nini. So mtaniwia radhi hapo. So katika kitabu cha Mambo ya Walawi wa pili mstari ule wa 7, sura ile ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema 14. Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa majina yangu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuwaponya na kuiponya nchi yao.
Naona hapa ni Mungu anasema ikiwa watu wake aliyowaita kwa majina yake watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, atawasikia. Unasikia? Wakati unatubu na kuziacha dhambi zako, masikio ya Mungu inafanya nini? Inafunguka kwake. Anasema atawasikia. Kwa sababu tukirudi katika kitabu, I think inakuanga ni katika kitabu cha Isaiah, nasema kwamba sio kwamba sikio la Bwana ni sio Bwana ni kiziwi asiwasikie, sikio lake ni mzito lisiwasikie. Unaona? Na hapa tunaambia kwamba atasikia. Unaona? Dhambi zikishamwondokea Mungu, at least sasa anaweza kukusikia. Na tena kuna mstari unaosema kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Sasa ukishaziungama dhambi zako na kuziacha, sikio la Mungu linafunguka kwako. Mungu anakusikia sasa. Unaona? Na kando na kukusikia, amesema kwamba na kuiponya nchi, kukuponya wewe, kuliponya taifa, kuponya huo mji, kuponya familia. Inategemea mmetubu kama na lab, kama mmetubu kama familia, ataiponya familia. Kama umetubu kama nyinyi kama wanandoa, ataiponya ndoa yenu. Labda ilikuwa katika hali ya kuvunjika, katika hali ya nyinyi muachane, ataiponya hiyo ndoa na kuisimamisha tena. Unaona? Labda ilikuwa ni wakati ambapo sasa wewe unataka kutolewa kwa kazi, unataka kuachishwa kazi, ataiponya hiyo kazi yako. Unaona? Baada ya toba, baada ya kuungama dhambi, pale Mungu anasasa atasikia. Haijalishi adui hata wakati wa adui asongeangi, kwa sababu anajua kwamba sasa saizi njia yako imekuwa clear. Yaani njia yako imekuwa sambamba sasa. Unaweza kufanya nini? Mungu anaweza kusikia. Kwa hivyo mojawapo wa faida ama umuhimu wa kutubu utapata ya kwamba zitafanya nini? Zitaleta uponyaji. Uponyaji kwa yale ambayo yalikuwa yamekufa. Unajua sasa wakati mwingine uponyaji sio uponyaji tu wa magonjwa peke yake. Ugonjwa ni uponyaji wa ugonjwa peke yake. Uponyaji wa mambo yako, uponyaji wa ndoa yako, uponyaji wa maisha yako. Ni vitu vingi vinaponywa. Kizungu anasema restoration. Kurestore yani ni ile nini? I think ni ile kuvikomboa. Ama kukomboa ni deliver. Ni ile ya, yani urejesho. I'm not wrong, yeah, urejesho. Yani kurejesha, restoration, kurejesha, yeah. Kwa hivyo wakati unatubu inakuwa ni wakati ambapo wewe unarejeshewa sasa. Unarejeshewa. Wakati unarejeshea, yamkini kuna vitu ulipoteza, lakini baada ya kutubu anga la urejesho linafunguka kwako. Vyote vitarejeshewa, vilivyoliwa na nzige, parare na madumadu na tununtu vitarejeshwa. Kwa hivyo tuchukue toba na kutubu dhambi katika maisha yetu iwe ya maana sana. Kuna vile itatusaidia sisi katika mambo yetu, kando na kutupatia uzima wa milele wa baadaye. Pia utapata kwamba kuna faida katika maisha yetu hapa duniani. Kwa hivyo tuzingatie toba, wapendwa. Bwana asifiwe. Tutaendelea katika kitabu, tutaangalia katika kitabu cha Zaburi. Tuingie katika Zaburi. Tutaingia katika Zaburi 32 mstari ule wa kwanza. Zaburi 32. Zaburi 32 kuanzia kwanza hadi 5. Biblia inasema kwamba heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiye mhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nilisema Nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu na dhambi yangu. Umesikia hapa ni Daudi alikuwa anaambia Mungu. Anasema kwamba aliponyamaza mifupa yangu ilichakaa. Unaona, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Unaona, wakati yani hapa ni kumaanisha kwamba wakati unakosa kutubu dhambi kunakuwa na ile maumivu, majuto, yani machungu katika maisha yako. Let me say ni machungu. Kunakuwa na ile machungu. Kwa sababu Daudi anasema kwamba aliponyamaza mifupa yake ilichakaa kwa kuugua kwangu. Yani aliugua, alikana, yani dhambi zinakufanya kia, yani kitu ya kwanza unakuwa kama, kwa sababu unajua wakati unaenda katika dhambi, Mungu anakuwa amesonga mbali nawe. Mungu anakuwa ameondoa ule mkono wa msaada kwako. Na akiondoa, adui naye anakupiga na kila aina ya mapigo. Kwa sababu anajua huna ulinzi. Dhambi zako na hata ukimlilia atasikia, kwa sababu dhambi zako zimeficha uso wake. Hakuna msaada kwako. Sasa adui atakushambulia na kila aina yote ya machungu, ya mateso. Na ndio maana unaona Daudi alikuwa anasema hapa, wakati hakuwa ameziungama, adui alikuwa amempiga na machungu sana. Mifupa yake ilichakaa, akawa na maumivu usiku na mchana. Na anasema, na nilipoziungama dhambi zangu, si kuificha upotovu wangu, nikasema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wangu. Unaona? Na Bwana alipomsamehe Daudi aliweza kuhisi amani. Daudi aliweza kukua sawa. Daudi aliweza kusikia kwamba sasa ako sawa, akapata ile amani na utulivu. Na ndio maana tunasema pia nasi ambao tunapitia hali ngumu, majuto, haya yote yametokana na dhambi zetu. Haya yote yametokana na maovu yetu. Ni sisi tumwaibishe adui, tukaziungame namna Daudi aliweza ungama dhambi zake, na tukapate kufanya nini? Kupata amani, tupate utulivu, tutoke katika hiyo machungu na mateso. Njia moja ni dhambi, kuziungama dhambi. Daudi alitoka katika hali ya ugumu wake, hali ya machungu na mateso, kupitia tu ungamo na kukiri dhambi zake. Na alipopata rehema, adui akawa amefungia mlango. Hakupata kibali cha kumtesa Daudi tena, kumutia katika hali ya machungu. Nikuulize, unapitia hali gani? Unapitia machungu gani? Jiangalie, jisorore, ambia Roho Mtakatifu akufunulie dhambi zinazokufanya uendelee katika hali ya mateso. Na ukishaziungama utapata kwamba kutakuwa na amani, kutakuwa na utulivu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tutaendelea. Tutaingia katika kitabu cha Yoeli. Tutaingia katika kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango ni wa 2 mstari ule wa 13. Yoeli ili mlango wa 2 mstari ule wa 13. Biblia inasema kwamba rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira na mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Unaona? Kwa hivyo utapata ya kwamba ninaenda mpaka mstari wa 14, inasema ya kwamba ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka, na ya kwamba hatarudi na kugeuka na kuachia baraka nyuma yake, maana sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Amina. Mnaona, baada sasa hapo ni Mungu anapeana ahadi hapa. Baada ya kuweza kufanya nini? Kuungama dhambi. Anasema kwamba tutapata baraka. Sasa anasema kwamba kutakuwa na baraka nyuma yake kwa toba, baada ya toba, baada ya kuungama kuna baraka nyuma yake. Inakuwa ni baraka ya sadaka ya unga na sadaka ya vinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Unaona? Kwa hivyo toba ni njia moja, mpendwa, ya kukurudisha katika, sio tu kwa kutengeneza na Mungu, bali inakuwa ni njia moja ambayo inafanya nini? Inakuwezesha ukaweze kufanya kutengeneza na Mungu. Haya, ni sio kutengeneza tu na Mungu basi, bali pia kuna mafanikio katika, ama kuna faida yako katika hiyo toba. Najaribu kuenda haraka kwa sababu ya nini? Ezekieli, tukiingia katika kitabu cha Ezekieli 18, Ezekieli 18 mstari ni ule wa 32. 32 inasema kwamba maana mimi si kufurahia kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, basi gairi mkaishi. Unaona, Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Anaambia mwenye dhambi, gairi na uishi. Unapotubu dhambi, dhambi zinakusonga mbali, yani zinakuepusha na kifo cha mapema. Na kama tunavyoona watu wengi wamekufa ndani ya dhambi. Unapobadilika na kugairi maisha yako, Mungu anakuongezea miaka, anakuepusha. Na unaona anasema kwamba harakisheni, tubu, na anataka mwenye dhambi agairi ili aishi. Utapata kwamba kama unatembea katika dhambi, wakati unajua hata kuna mtu anaweza kutengenezea tu kifo, labda hata uko wakati wako, labda ni mtu anataka kuangamiza tu, ama adui anataka kuangamiza tu ili aichukue roho yake aipeleke kwa mateso, na atafaulu. Lakini unapoziungama dhambi zako, Mungu atakutetea, atasema utaishi. Utapata wakati mwingine hata labda wakati mwingine kuna kifo kilikuwa kimeandaliwa kwako, Mungu atakuepusha nacho. So katika njia moja ya toba pia utapata ya kwamba inakufanya unaepuka kifo cha mapema. Tunaona dhambi pia zinasongesha kifo haraka. Unaona zinafanya kifo kinafanya nini? Kinatokea haraka. Yaani unapata kwamba kupitia hiyo dhambi utapata yani inakukaribisha sana, yani inafanya roho ya mauti inakufanya nini? Inakufuata. Wacha niweke hivyo, roho ya mauti inakufuata sana kupitia dhambi. Lakini Mungu anasema kwamba ukitubu utaishi. Ukitubu utaishi. Labda uko katika hali nyingine, kwa wale ambao utamtaji unapata mtu ni mgonjwa, anaona tu ya kwamba hapa mimi sioni kama nitafanya nini. Unajua kama utajichunguza na utubu, Mungu ataweza kukutoa katika hiyo hali ambayo hata madaktari wenyewe wameshindwa kukutoa. Kwa hivyo tuwe watu ambao wanakuwa ni wepesi katika kufanya nini? Kuzitubu dhambi. Tukiangalia katika kitabu cha Luka, Luka 13, Luka 13 mstari anasema kwamba nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mnaona? Pia anasema kwamba ninawaambia ninyi nyote msipotubu mtaangamia hivyo. Kwa hivyo dhambi zinaleta maangamizo. Yamkini hata labda wewe huwezi angamia tu kifo cha kawaida cha wewe yani kukufa uzikwe, but inaweza angamiza mambo yako, inaweza angamiza mipango zako, inaweza angamiza ndoto yako. Dhambi. Na wengi ndoto zetu zimekufa kupitia maovu na dhambi zetu. Hatujatimiza ndoto zetu kwa sababu ya dhambi. Manake yule angetusaidia kutimiza ndoto zetu ni Mungu, lakini atatusaidiaje ili hali dhambi zetu zimefunika uso wake? Kwa hivyo pia nasema kwamba tusipotubu sisi tutaangamia. Na tunapo katika kuangamia tunaangalia katika hii hali ya kiasi kwamba, yani tunaangalia, tunaiweka katika hii hali ambapo kwamba sio tu sisi kukufa. Utapata kwamba kuna vitu vitakufa katika maisha yako. Yamkini uko na hali hapa mahali kuna mambo yako imekufa, mipango zako zimekufa kwa sababu ya dhambi. Sasa ni wakati ambapo sasa tutubu, tumrudie Mungu. Tafuta lile ambalo limejua kwamba limefanya mambo yako imeganda, mambo yako imefanya nini, imekufa. Yani in a way that usongi, uoni mbele, unajaribu lakini hakuna vile unafanikiwa. Kuna yule anataka kufanikisha ni Mungu, lakini anataka kwanza uziangame dhambi zako mwenyewe. Kwa hivyo ni wewe ujiangalie, mimi naye nijiangalie. Manake hata mimi ambaye ninaongea saa hizi sijatimilika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ila ni sisi, ni Roho Mtakatifu. Unajua hili neno limekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hivyo kadri nalo linapokufunza wewe, pia linanifunza mimi. Ila tusiwe watu ambao watakuwa na shingo ngumu kiasi ya kwamba tukose kutubu dhambi, bali tufanye shingo zetu, yani tukue wepesi wa kutubu, ili tukafanye ili ahadi za Mungu zikapate kutimia kulingana na baada ya kutubu ama baada ya kuziungama dhambi, baada ya rehema. Kwa hivyo tuzingatie mambo kama hayo. Haya, tukikuja katika kitabu cha Marko, Marko kwanza mstari ule wa 15. Biblia inasema, akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Unaona? Anasema tuabidi ufalme wa Mungu umekuja. Ni kwa nini alianza kusema kwamba ufalme wa Mungu umetimia? Akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubu. Ni kwa nini anasema ufalme? Kwa sababu anataka ufalme ukaingie katika huo ufalme. Kwa hivyo njia moja pia ya kuungama dhambi ni kutupatia maisha ya umilele, kutuingiza katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti. Maana bila utakatifu hatutamwona Yesu. Na kutimilika kuwa mtakatifu na utimilike, lazima uziungame dhambi ili ukaweze kupata ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kama wewe ambao unataka kwenda mbinguni kumwona Yesu, ama Yesu atakapokuja umlaki mawinguni, ni lazima utengeneze kupitia toba, kuziungama dhambi zake, maana neema ya damu Yesu Kristo ipo kwa sasa ikatuoshe kabla ijaenda. Kwa hivyo tusiwe wagumu, tusiwe wepesi, tusiwe wagumu, bali tuwe wepesi wa kuziungama dhambi zetu ili tukapate kufanya nini? Ili tukapate kurithi ufalme wa mbinguni. Haya, tukiendelea katika kitabu cha Luka, narejea tena hiyo Luka, Luka 15:7. Luka 15 mstari ule wa 7 akasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubue kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Unaona, katika kutubu pia tunaona hili ni jambo ambalo mtu ataliona tu hivi, lakini kunakuwa na kule kusherekea mbinguni. Yaani kutubu kwako kunaacha sherehe mbinguni. Na unaweza kuimagine wakati furaha imepatikana kule mbinguni, si mema yatakutokea kule mbinguni ya kujie jamani. Kuna kusherekea kwa malaika kwako tu kutubu, kwako kuziungama dhambi, unafurahisha mbingu. Toba yako inatingiza mbingu kwa furaha. Kunakuwa na sherehe, yani ku celebrate kule mbinguni. Na wakati kama kume celebrate, Mungu amefurahi, Yesu amecheka, amefurahi, kuna jambo atakufanyia. Labda kuna jambo umekuwa ukiliomba, na ndio maana tumeona katika vifungu vingi tunaambiwa kwamba kutaleta mafanikio, baraka, wakati wa kuburudisha. Kwa hivyo mbingu, toba yako inaleta shangwe na nderemo mbinguni. Inamfanya yani Yesu anatabasamu, anafurahi sana. Kwa hivyo ungama, umfurahishe Yesu. Tusiwe watu wa kumuliza Yesu. Tulimtia msalabani dhambi zetu, akamwaga damu, na ndio damu inatusafisha. Angalau tuweke tabasamu kwa uso wake, yani tukaweze kutubu dhambi pia na yeye akaweze kufurahia. Haya, pia kuna kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukirudi Matendo ya Mitume, tumebakia na vitabu karibu viwili hivi. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume mlango wa 2, mstari ni ule wa 38. Matendo ya Mitume ili mstari ule wa 35 nasema, Petro akamwambia, tubuni Mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amina. Bwana asifiwe. Unaona pale Petro akasema kwamba wakisha tubu wataondolewa dhambi na kisha watapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunatafuta Roho Mtakatifu, lakini dhambi zetu zimetuzuia sisi kupokea Roho Mtakatifu. Maovu yetu na dhambi zetu ndizo zimetufarakanisha na Roho wa Bwana. Manake tukiangalia katika neno la Mungu, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni mtakatifu, yani ni uja mahali palipo pasafi. Roho Mtakatifu akae mahali pachafu. Na kama uko kwenye dhambi, kumaanisha kwamba kuna uchafu, na ndio maana Roho Mtakatifu kuja kwako inakuwa ni ngumu. Wengi wetu najua Roho Mtakatifu anatuongoza tu na kule, yani na nje tu, yani ako tu karibu, yani within our territory, lakini kwetu wakati mwingine utapata kwamba Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani yetu. Utapata kwamba toka. Na ndio maana tunapata kwamba ukiangalia katika Zaburi 51 utapata kwamba Daudi alipokuwa naomba toba alimwambia Mungu, usinitenge na Roho wako Mtakatifu, usinitenge na Roho Mtakatifu. Alijua kupitia dhambi zake amenajisi mwili wakati aliweza kuzini na yule mwana na bibi ya Urai, ama alikuwa ni Yuri ama Yurai, yule. Na pale alijua kwamba amenajisi mwili. So kulikuweko na kile na possibility ya Roho Mtakatifu kumuondokea, na akaomba Mungu kwa mapema, akamwambia naomba Mungu usiondolee Roho Mtakatifu. Manake unajua Roho Mtakatifu akiondoka ndio unakuwa out of control. Unafanya vitu kimwili, unafanya kila kitu, hata ukiambiwa hii ni dhambi unasema kwamba wewe wacha yako, kwa sababu uko katika mwili. Na ndio maana watu wengi utapata kwamba tunaomba Roho Mtakatifu, tunataka tujiwe na Roho Mtakatifu, watu wanene katika ndimi. Imekuwa ni ngumu, na ndio maana mtu anaamua kwenda kufeki ndimi, anaenda kuambia mtu ati amfunze ndimi. Ndimi ni kitu kinachotoka mbinguni na kitakukujia ikiwa utakuwa mtakatifu. Lazima utembee katika njia za Mungu, lazima ukuwe mtakatifu. Mtu mwingine unapata kwamba anatembea kwa dhambi, anatembea kwa zinaa, uchafu, lakini ndio huyo anaongea katika ndimi. Na ndio maana mimi nowadays sio watu wote ninaamini zile ndimi ni za kwao. Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo pasafi. Mtu kitu ya kwanza ni mzinzi, msherati. Ukiangalia ako katika dhambi, lakini mwisho wa siku ndio ule ananena kwa ndimi. Huyo sio Roho Mtakatifu. Hizi ni baadhi ya ndimi zenye watu wana fake. Hizi ni ndimi zile ambazo na tena siku hizi kuna ndimi za shetani. Roho Mtakatifu atampa nafasi mtu amtumikishi ama atumikiwe na mtu ikiwa huyo mtu ni msafi, mtu mtakatifu. Na ndio maana mnaona watu wanaongea katika ndimi, angalia wale watu wanatembea katika njia za Mungu, wanatembea katika utakatifu. Sio tu kila mtu anakuja na rapu anasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ukiangalia Biblia imeweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu akai mahali palipo pachafu. Na ndio maana akasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ndio lazima tuambie kwamba tutunze. Hasa mtu ni mzinzi, msherati, ako hapa kidogo hivi, amejamiana na huyu, amejamiana na amejamiana, mwisho wa siku ndio huyu anaanza rimi ra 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 ra. Niambie sasa, is that the Holy Spirit? No. Biblia imesema tukiziungama dhambi zetu atatujia Roho Mtakatifu baada ya kusamehewa. Kwa hivyo tujue pia njia moja ya kupokea, wewe ambao unatafuta Roho Mtakatifu, labda umetamani kuongea katika ndimi, umetamani sana Roho Mtakatifu akakutumikie katika kiwango, akufunulie mengi sana, labda unataka kuwa nabii, labda unataka kuwa mtume, labda, yani kuna vile unataka Roho Mtakatifu akutumikie sana, unahitaji sasa huyo Roho Mtakatifu. Ni wakati sasa utengeneze na Mungu, angalia njia zako, angalia maisha yako, yachunguze vyema, mahali popote umekosea, mahali popote umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mahali popote umeenda katika machukizo. Sasa piga magoti, tengeneza na Mungu, na Roho Mtakatifu atakujia kulingana na vile Paulo aliweza kusema ya kwamba mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ondoleo la dhambi likiondolea ndio unapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana wenye wako na hivi vipawa vya Roho Mtakatifu mwachunguze. Haya, tuendelee. Nikielekea mwisho, kuna kitabu cha Proverbs. Tarudi tena kwa katika Methali. Methali Mlango wa kwanza mstari wa 23. Biblia inasema kwamba geukieni kwa ajili ya mioyo, kwa ajili ya maonyo, geukieni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni mambo yangu. Unaona tena nasema hapa geukieni, kupitia maonyo. Maonyo ni ile ya kutubu. Wewe dhambi hizi unafanya hivi. Anasema ukigeukia yale maonyo na utubu, utamwagia roho yangu. Utamwagiwa roho wa Mungu. Kazi ya huyo roho wa Mungu ambao unamwagia, atakujulisha maneno yangu. Unaona, atakujulisha maneno yangu. Njia moja pia ni ile ya kutaka, yani roho, yani unapotubu dhambi kuna ule roho wa maarifa na hekima utampokea kutoka kwa Mungu. Na ndio maana kila kitu utafanya fanya nini, utakuwa unatembea katika njia za Mungu na kufanya maarifa na hekima. Unaona mtu kama Solomon. Solomon alipoenenda katika hofu ya Mungu, Mungu akakuja akamuuliza nikufanyie nini? Alimpa ile roho ya maarifa na hekima. Na ndio kupitia maarifa na hekima Solomon akafanya mambo mengi sana na akaweza kuandika hata vitabu ambavyo wakati mwingine ndio hivi, ndio hii methali yenyewe ambayo inafanya nini, inatuelezea hapa. Kwa hivyo njia moja pia ya kuziungama dhambi, unapoziungama dhambi anakukujia ule roho wa maarifa na hekima, the spirit of knowledge and understanding. Unaanza kumfahamu Mungu vyema, unaanza kuzijua njia za Mungu vyema. Kama wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, anaanza kukuongoza katika kukupa maarifa ya kufunza neno la Mungu ama kuhubiri ama kufanya kazi ya Mungu. Anakupatia yale maarifa na aliyopatia na hekima aliyopatiwa kina Daniel wakati walikuwa kule Babeli. Kwa hivyo tuone hilo jambo pia tulifanya nini, zingatie. Alafu tukiingia katika kitabu cha, nitaenda kitabu cha mwisho, inasema kwamba Proverbs chapter 11, katika hiyo Methali 11, hiyo Methali 11, Methali 11 mstari ule wa 9 inasema kwamba asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali yeye hataki watapona kwa maarifa. Unaona? Hii pia inaongelea tu ile, unaona ile mwenye samani, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Sasa tuseme hapa asiyemwogopa Mungu, Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake na kinywa chake, bali mwenye haki huwaponya kwa maarifa yake. Unaona, sisi tunaongezea hapa kama maarifa. Unaona? Ngoja kidogo, ni kama nimekis nini kitabu ni Warumi. Tuingie katika Warumi. Warumi 6. Biblia inasema kwamba Warumi 6:16 inasema kwamba hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, utumishi wa dhambi uletao mauti, na kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Aha, hapa ndio ilikuwa inafahamu, ndio kwa mstari. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba unakuwa mtumwa wa ule ambao unamtii. Ukitii dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, na ni dhambi ziletayo mauti. Kwa hivyo ni mimi na wewe tukimalizia tujiulize, wewe ni mtumwa wa nani? Na nikimalizia, ningependa tu kusema kwamba kuna faida katika kutubu, kando na kutengeneza na Mungu na kufanyika kuwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye itakupa maisha ya milele. Kuna faida zake hapa duniani, itakuepusha na mengi.
Itakuepusha na mengi sana, na utapata ya kwamba utaishi maisha ya amani hapa duniani. Kwa hivyo tukiita katika kutubu dhambi, tusifanye mioyo yetu. Wakati mwingine adui atakufanya uwe na moyo mgumu, lakini kataa huo moyo mgumu, bali mgeukie Mungu. Ni wa rehema na neema, atakusamehe na atakuondolea udhalimu wako. Mungu ako tayari kukusamehe. Mungu ako tayari kukusamehe, na ahadi zote alizoziweka baada ya kutubu atazitimiza. Maana imeandikwa, analiangalia neno lake ili akapate kulitimiza. Kwa hivyo wapendwa, ninapomalizia, mimi na wewe tujiangalie, tujichunguze na tuweke toba kama kipaumbele kwenye maisha yetu, ili tukapate kuwa na wakati wa kuburudisha, ili tukapate kuendelea, ili tukapate kufanikiwa, tukapone, ikatuepushe na mauti ya mapema, ikatuepushe na kupoteza vingi. Kwa hivyo wacha turudi katika toba. Kama hujakuwa umetubu na wapitia hali ngumu ambayo umekuwa ukiomba ukiomba, kita sana katika toba. Kuwa mtu wa kutubu sasa. Amina. Tumshukuru Mungu kwa neno hili. Baba, tunasema asante kwa ukuu wako Yesu, uaminifu na ushindi ambao umetupa Bwana kupitia neno hili. Tunasema asante kwa maarifa na hekima ya Roho Mtakatifu amefungua kupitia neno hili Bwana. Hakika ni neno ambalo limetujenga, ni neno ambalo Bwana limetuonyesha na kutufungua juu ya mambo mengi Bwana. Hata wengine wamefikia kini na chanzo cha mateso na matatizo yao Bwana. Na Bwana wamelisikia Bwana, na Mungu wangu anaenda kulifanyia kazi. Wawezeshe ukafanyie kazi katika maisha ya Bwana, wakaziungame ili wakapate wakati wa maburudisho, wakati wa kufanikiwa, wa kuendelea wa mambo yao Bwana Mungu wangu, kusonga katika maisha yao Bwana. Na zaidi yote Baba, tunasema asante, upewe sifa, uabudiwe milele yote, maana unaweza unatosha Bwana. Na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Nazareti nimeweza kuomba na kuamini. Amina. Shalom, shalom, barikiwe sana mpendwa, na kumbuka kushare, kusubscribe pindi tunapo tuma mafunzo. Pia kuna shuhuda zinakuja mbalimbali za kuweza kukuonyesha, za kukufungua katika kiroho, kujua maisha yako ya kiroho, kujua maisha, vita vinavyopigana ama yanayotendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wengine ni wakala wa giza, walikuwa wakala wa giza na sasa Yesu amewakomboa kwa neema na wanashuhudia yale ambayo Mungu, yale ambayo walikuwa wanafanya na mbinu za shetani na mambo mengine. Na pia kuna zile shuhuda za kuweza za wale ambao waliweza kunyakuliwa kutoka mbinguni. Sasa ni nyingi sana, na kwa hivyo kusubscribe katika channel hii na uweze kushare. So pindi tunaporusha shuhuda ama tunarusha mafunzo, utakuwa wa kwanza kupokea. Barikiwa sana mpendwa. Shalom, shalom.